Mnyama Simba bingwa wa kombe la Muungano kwa msimu huu wa 2023-24, michuano ambayo imerejeshwa upya baada ya kukosekana kwa takriban miaka 20. Simba walitoa ubingwa baada ya kushinda katika mechi ya fainali kwa bao la dakika ya 77 lililowekwa wavuni na mchezaji wa kimataifa kutoka Senegal Babacar Sarr kwa kichwa, ikiwa ni baada ya kupata mruko huru, yes, free header, akiruka peke yake hewani katika free kick ya muda huo na kupiga kichwa ambacho kilimshinda golikipa wa kimataifa kutoka Sudan Mustafa Mohamed na kuzama moja kwa moja wavuni, na hivyo kuihakikishia Simba taji la pili msimu huu baada ya kutoa ngao ya jamii mwanzoni mwa msimu kwa kuifunga Yanga kwa matuta kwenye uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga. Lakini na sasa wametoa taji hili la kombe la Muungano katika fainali waliocheza dhidi ya Azam, mechi kali ambayo mgeni rasmi alikuwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi. Ilikuwa vipi? Mwalimu Abdelhak Benchikha wa Simba aliingia na mfumo baada ya golikipa ni 4-2-3-1, kwa maana ya walinzi wanne, yes, walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji baada ya golikipa, walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Lakini vivyo hivyo Mwalimu Yusuf Dabo na mwenzake Bruno Ferry waliingia na mfumo huu huu. Ilikuwa vipi? Ndani ya Simba golikipa alikuwa Ayubu Lakred, lakini nambari 2 alicheza Israel Patrick Mwenda, 3 Mohamed Hussein Tshabalala, katikati mabeki wakati alikuwa Che Malone Fondoh pamoja na Kennedy Juma Wilson. Wakati viungo ukabaji alikuwa Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Babacar Sarr. Wakati viungo watatu ushambuliaji walikuwa Saido Ntibazonkiza, Kibu Dennis Prosper pamoja na Leandre Onana Esomba, huku mshambuliaji kinara akianza Freddy Michael Koublan, mchezaji wa kimataifa kutoka kule nchini Ivory Coast. Lakini Azam, Mwalimu Dabo alianza na golikipa Mohamed Mustafa golini, namba 2 Lusajo Mwaikenda, 3 Nathaniel Chilambo. Halafu katika walinzi wawili wakati alikuwepo Yani Kibangala Litombo pamoja na Fuentes Mendoza, mchezaji wa kimataifa kutoka Colombia ambaye Azam walimsajili hivi karibuni. Lakini katika viungo wawili wa ukabaji pale kati alikuwepo Adolf Bitegeko pamoja na James Akaminko. Wakati viungo watatu wa ushambuliaji Sop alikuwepo kwa upande wa kushoto, Abdul Hamisi Suleiman Sopu, kulia Jibril Sila, wakati katikati alikuwepo Faisal Salum Feitoto, huku mshambuliaji kinara kwenye makaratasi akionekana ni Kipre Junior. Nini kilichotokea? Mechi ilikuwa na ushindani mkali hususan katika eneo la kati. Migongano ilikuwa mingi baina ya Babacar Sarr, Fabrice Luamba Ngoma pamoja na James Akaminko na Adolf Bitegeko. Lakini mwisho wa siku mashambulizi ya timu zote yalitegemea zaidi kwenye flanks, maeneo ya pembeni. Kwa maana kwamba Azam wakati wa mashambulizi yao huyu Kipre Junior anaonekana akitokea kati, lakini mara nyingi kwenye movement zake kwenye kujenga mashambulizi alionekana kana kwamba yeye ni mshambuliaji tunasema false nine, mshambuliaji asiyekuwa wa kiasili, kwa sababu tunajua sote Kipre Junior hutokea pembeni, na ndivyo ilivyokuwa kwenye mashambulizi yao. Mara nyingi Kipre Junior akienda pembeni, basi Jibril Sila anaingia kwa kati, Faisal Salum Feitoto anakuja katikati kwenda kwa disturb wale mabeki wawili wakati wa Simba. Hapa anazungumzia Kennedy Juma Wilson pamoja na Che Malone Fondoh. Lakini vivyo hivyo ndicho alichokuwa akifanya Sopu, naye alikuwa akiingia kati kutoa nafasi kwa Nathaniel Chilambo kwenda kuongeza mapana ya uwanja. Lakini Lusajo Mwaikenda alikuwa akifanya kazi hiyo pia kuongeza mapana ya uwanja, kiasi kwamba Azam katika kushambulia kwao walikuwa wakibadilishana sana nafasi kati ya Faisal Salum Feitoto, Kipre Junior, Sopu pamoja na Sila. Vivyo hivyo ilikuwa kwa Simba ambako aliyekuwa mshambuliaji kinara yeye muda mwingi alikuwa maeneo haya ya kati. Hapa nazungumzia Freddy Michael Koublan. Kazi kubwa ilikuwa kwa kina Fuentes Mendoza kukabiliana na Freddy Michael Koublan. Wakati huo huo mashambulizi kutokea pembeni, hawa walikuwa wanaonekana kana kwamba wanatokea pembeni mawinga kina Kibu Dennis Prosper. Mara nyingi naye cheza yake ilikuwa kuja katika maeneo haya tunasema half space. Vivyo hivyo alikuwa akifanya Leandre Onana Esomba ambaye wakati mwingine alikuwa ni kama namba 9 kulingana na mwenendo wa mechi, na akapata nafasi kadhaa za kufunga ambazo Simba miongoni mwa maeneo nyakati atakazozijutia kupoteza nafasi za wazi za kufunga zilimkuta Leandre Onana Esomba, ikiwamo katika dakika ya 9 yeye Amebaki na golikipa Mohamed Mustafa, akaanza kufanya mbwembwe, matokeo yake akafikiwa na beki akapiga chenga. Mpira wa mwisho alipopiga ukaishia kuwa blocked, ukawa deflected, kwa maana kwamba ulimgonga mtu ukatoka nje na Simba akapoteza nafasi ya wazi ya kufunga. Lakini pia alipata nafasi nyingine tena, Leandre Onana Esomba alirudia kwa mwenendo kama huo aliofanya dakika ya 9 akapoteza nafasi. Lakini Azam inakumbukwa vile vile miongoni mwa nafasi walipoteza ni pamoja na ile aliyoipoteza Sopu. Alipata nafasi mojawapo, kazi nzuri iliyofanywa na alionekana akicheza kama namba 9 kwa namna nilivyotoka kuelezea. Kipre Junior aliondoka vizuri na mpira akawazidi Simba kwenye upande wa kulia, akatoa pasi ambayo Sopu akiwa kwenye eneo zuri la kufunga akapiga mpira nje na hivyo kuikosesha Azam nafasi. Lakini kipindi cha pili, licha ya mabadiliko kadhaa yaliyofanywa na pande zote mbili, ikiwamo Azam kuwaingiza akina Pascal Msindo, lakini pia Idi Nado, Simba nao walifanya mabadiliko kadhaa ikiwamo kuingia kwa Pa Omar Jobe, lakini mwisho wa siku akiwamo pia Ladack Chasambi. Mwisho wa siku walionufaika zaidi ni Simba, kwa sababu katika dakika 77 bao hilo lililofungwa na Babacar Sarr kwa namna nilitoka kuielezea likawa ndilo hilo hilo lililodumu mpaka mwisho wa mechi. Lakini katika tukio mojawapo dakika 84 Idi Nado alikuwa ameingia kipindi cha pili, alipata nafasi nzuri, lakini mpira aliopiga kwa kichwa kumalizia ili uende wavuni, ikiwa ni takriban yadi 6 tu kutoka katika lango la Simba, uligonga nguzo na matokeo yake kutoipa Azam fursa ya kupata bao la kusawazisha katika muda huo. Lakini pia watakumbuka zaidi katika dakika ya 60 wakati Sopu alipokosa tena nafasi nyingine ya kuifungia Azam bao, ukiondoa nafasi za kipindi cha kwanza alizopoteza, lakini katika kipindi cha pili ni pamoja dakika 60 ambapo Sopu pia alikosa nafasi ya wazi ya kufunga. Mwisho wa siku Simba akapata ushindi huo wa bao 1-0, na bao hilo lililofungwa ni ishara ya namna ambavyo Simba wanaweza kanufaika zaidi na body morphology za baadhi ya wachezaji wao, maumbile ya baadhi ya wachezaji wao, hususan katika mipira ya juu, kwa sababu ikumbukwe wakati mpira wa free kick ukipigwa katika dakika hiyo ya 77 na kutumiwa vyema na Babacar Sarr kwa kupiga kichwa safi kilichomshinda golikipa Mohamed Mustafa, ni wakati ambao pia alikuwepo katika eneo hilo Fabrice Luamba Ngoma, lakini pia alikuwa hachezi mbali Kennedy Juma Wilson. Hao wote watatu pamoja na Babacar Sarr, wote urefu wao ni futi 6 plus, yani Babacar Sarr, Fabrice Luamba Ngoma, lakini pia Kennedy Juma Wilson ni wachezaji wenye urefu wa futi 6 plus, ni wachezaji ambao kama Simba watakuwa wakiwatumia vizuri kwenye baadhi ya mechi, hususan mipira ya juu, wakienda kwa pamoja, na ikiwa katika mechi husika akawepo pia Kanuti naye ana urefu wa futi 6 na inchi 2, maana yake Simba inakuwa na nguvu ya ziada kwenye mipira ya juu. Tunasema kwenye aerial duels, mipira ile ya juu, mapambano ya mipira ya juu, wanakuwa na faida zaidi kwa sababu ya wachezaji hawa wenye urefu wa futi 6 plus. Na ndicho kilichotokea mpira huo, pamoja na kwamba ni urefu huo wa Babacar Sarr futi 6, lakini kulikuwa na makosa ya kiufundi yalifanywa na mabeki wa Azam kwa sababu walimwacha akiwa ameruka huru, hakuwa na ushindani wowote, kwa sababu unaporuka na mtu ni kwamba kuna uwezekano hata kama akifanikiwa kupiga huo mpira anakuwa na wakati mgumu kupiga kwa kulenga shabaha anayoitaka, na hivyo kupunguza madhara kwa timu husika. Lakini kitendo cha kuruka peke yake na Babacar Sarr akawa mzuri, akatumia hiyo fursa na kuipa Simba bao walilostahili kutokana na namna ambavyo mechi ilikuwa. Timu zote mbili zilishambuliana kwa zamu, zilipoteza nafasi kadhaa, lakini ni Simba ndio waliopoteza nafasi nyingi zaidi za kufunga kabla ya Babacar Sarr kufunga na hatimaye kuwapa matokeo waliostahili, huku mchezaji bora wa mechi akiwa Saido Ntibazonkiza alionyesha kiwango bora sana kabla ya kuja kutolewa katika dakika 82 katika namna ambayo yaonekana ilikuwa ni mbinu za mwalimu Abdelhak Benchikha kuhakikisha wanaendelea kudumisha ushindi wao wa bao 1-0 na hatimaye kutwaa kombe hili la Muungano kwa sababu ya kuweka miguu mipya, nguvu mpya kuelekea mwishoni mwa mechi, wakiwamo akina Ladack Chasambi walikuja kuingia kipindi hicho cha pili, hususan kuelekea mwishoni mwa mechi, pamoja na Pa Omar Jobe. Mwisho wa siku Simba hongera kwao, wakapata walichostahili, ubingwa wa kombe la Muungano lililorejeshwa nchini kwa msimu huu wa 2023-24. Ikumbukwe miaka ya nyuma ubingwa huu wa Muungano ulimaanisha kwamba Mshindi anakwenda kuliwakilisha taifa katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, wakati huo likiitwa kombe michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini baada ya Zanzibar kupata wanachama wa CAF, maana yake sasa ligi zote mbili zinatoa wawakilishi wa nchi katika michuano ya klabu ya CAF, kwa maana ya ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na kombe la washindi katika ligi kuu ya Zanzibar, lakini pia ligi ya Tanzania bara nako inatoa washiriki kwa ajili ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho. Lakini sasa michuano hiyo imerejea kwa nguvu mpya. Msimu huu imeanza katika hatua ya nusu fainali. Bila shaka msimu ujao itaanzia katika hatua za nyuma zaidi na uhondo kuongezeka. Hongera Simba kwa kutoa taji la kombe la Muungano lililorejeshwa baada ya kupita takriban miaka 20. Hongera pia kwa kiwango bora kilichoonyeshwa katika fainali kwa timu zote mbili, Simba na Azam. Lakini Simba iliyoonyesha ari na shauku kwa wachezaji wake kutakaswa kulitoa taji hili, wakalipata kadri walivyostahili, na hivyo kuwapa furaha wana Msimbazi, kuwapunguzia machungu ya mwenendo mbaya katika baadhi ya mechi msimu huu kwenye ligi kuu Tanzania bara, lakini baada ya kutolewa katika hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni dhahiri pengine kwa nguvu ile ile waliotoka nayo katika michuano ya kombe la Muungano wataihamishia katika ligi kuu Tanzania bara ili kupunguza wigo wa pointi na walio juu yao. Ikumbukwe Simba katika ligi kuu Tanzania bara wana pointi 46, Azam wanaoshika nafasi ya pili, wao Simba nafasi ya tatu, Azam wanaoshika nafasi ya pili wana pointi 54, ilhali vinara Yanga watani zao wa jadi wakiwa na pointi 62. Hata hivyo Simba wana viporo vitatu kulinganisha na idadi ya mechi walizocheza Yanga, kwa maana kwamba Simba amecheza mechi 21, Azam wamecheza mechi 24, Yanga wanaongoza ligi wamecheza mechi 24. Simba wakishinda hizo mechi tatu, ikitokea wameshinda, maana yake watapunguza tofauti ya pointi baina yao na vinara Yanga ambao kwa sasa ziko pointi 16 wameachwa. Wakishinda hizo mechi tatu zote, maana yake watapunguza pointi 9, tofauti ya pointi tabaki pointi 7. Hivyo watapaswa kufanya vizuri zaidi katika mechi zao huku wakiziombea mabaya Azam inashika nafasi ya pili pamoja na Yanga inayoongoza, ili pengine mwisho wa siku watimize ndoto nyingine, ndoto ngumu kwa msimu ya kutoa taji la ligi kuu Tanzania bara. Je, hilo litawezekana? Ni swala la kusubiri, lakini cha msingi, hongera kwa wana Simba, hongera kwa wana Msimbazi kwa kutoa taji la kombe la Muungano. Ewe mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.